Habari za jioni ndugu pioneers, niloka hapa mbele yenu ni Mr. Warith Imani Muhammad, Head of GCV Ambassadors Tanzania. Leo ikiwa ni siku ya Jumapili ya tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2024, tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa wa mwaka huu na pioneers wingi na wote duniani tukiwa na matumaini makubwa sana ya kubadilisha maisha yetu katika mwaka unaofuata. La kwanza ningelipenda kumshukuru Mungu kwa kunijalia kuwa na hali ya uhai na uzima hadi sasa nikapata nguvu na afya ya kukaa kitako mbele yenu kuweza kushare na nyinyi vitu vichache sana, lakini vitakuwa na tija na mantiki kubwa katika taifa letu la Tanzania, hususan katika mradi wetu wa PiNetwork, ambapo mamia na maelfu duniani tunaungana nao katika project hii, huku tukiwa na mategemeo makubwa na matumaini ipo siku itatubadilishia maisha yetu na sote tukilisukuma mbele gurudumu hili. Nimekuja hapa tena mbele yenu leo nikiwa na kitu kimoja muhimu sana cha kuweza kukiwasilisha kwenu, nikiwa kama ni Head of GCV Ambassador katika nchi ya Tanzania. Nina kamati ambayo ni kamati ya ushauri na nidhamu ya GCV Tanzania ambao nitaileta kwenu na nitaomba muipokee kwa mikono miwili. Kamati hii itakuwa na watendaji wasiopungua 7 ambao wataenda kusimamia na kuwapa mwongozo na ushauri pale endapo kutatokezea kitu chochote cha kuhitaji kushauriwa ama sintofahamu na mwongozo wa kuongoza Tanzania. Hii inakwenda moja kwa moja kusimamia GCV Ambassadors wa ngazi za juu akiwemo Country GCV Ambassador, Ecology GCV Ambassador pamoja na Education Ambassadors, wakifuatiwa na viongozi wa ambassadors wa GCV katika ngazi za mikoa katika mikoa tofauti tofauti katika nchi ya Tanzania. Kamati hii ina washiriki 7 kama nilivyosema awali, na pia lengo kubwa la kamati hii ni kwenda kutoa makosa pamoja na kushauri na kupendekeza mazuri na kuacha migogoro pamoja na sintofahamu ambazo zinaweza kujitokeza iwapo ni moja na changamoto za uongozi katika kufanikisha kuongoza nchi hii ya Tanzania kwenye suala zima la GCV. Huku tukijiandaa kidhati dhati na safari ya Open Mainnet ambayo tunategemea mwakani tutafika katika safari hii. Ningependa kuwasilisha memba hawa kwenu ili mupate kuwatambua wakiwa pamoja na wadhifa wao katika jamii ambayo imetuzunguka. Katika memba hao 7, ningependa kumwasilisha kiongozi wa kwanza ambaye ni Mr. Jamal Wambo, ambaye huyu ni mwenyekiti katika sekta hii ya kamati ya ushauri na nidhamu ya GCV Tanzania. Wengi tunamfahamu kwa mazuri yake mengi ambayo ameitendea hii nchi yetu ya Tanzania. Jambo la kwanza ni kamanda mstaafu mkakamavu katika swala la jeshi la polisi la Tanzania. La pili pia ni kiongozi wa jamii, ameshika nyadhifa mbalimbali katika jamii katika kuhakikisha tunapeleka mbele masuala ya teknolojia, pia masuala ya busara na vitu vingine vingi. Na swala la tatu ambao ni moja miongoni mwa vitu vyake ambavyo anavipenda, mzee huyu ni mtunzi wa vitabu mbalimbali. Na imani utakuwa na faraja na furaha sana ukibahatika kusoma moja tu kati ya miongoni mwa vitabu vyake. Ana vitabu vingi sana ambavyo vinaendelea kuelimisha na vinasomwa na watu wengi sana, wakiwemo watu mashuhuri katika nchi yetu ya Tanzania. Kiongozi wa pili ambaye ni Mr. Abdallah Juma, huyu tunamjua kwa ukakamavu wake na kazi zake na jitihada zake anazoendelea kujitoa leo na kesho katika kufanikisha gurudumu hili linaenda mbele, hususan katika project yetu ya PiNetwork Tanzania. Nadhani waliopo katika mikoa pamoja na visiwani wanamuelewa kwa kazi zake nzuri. Watatu ni Mrs. Mboni Rutengwe ambaye huyu ni daktari maarufu, watu wanamuita Dr. Mboni. Yeye ni mwanadada mkakamavu, pia ni mwana crypto mkubwa katika industry hii ya cryptocurrencies, hususan kwenye masuala ya blockchain, na ni member wa PiNetwork Tanzania. Wanne ni Mr. Mohamed Ayub, huyu ni mwalimu kwa professional yake, pia ni mwalimu wa kufundisha mpira na pia ni mwalimu wa shuleni. Ana taaluma hii ambaye anaweza kuapply na kutusaidia sisi vijana pamoja na viongozi wengine kuhakikisha tunaonyooka katika mistari iliyokuwa sahihi, na kama kutatokezea mgogoro aina yote tuweze kusuluhishana katika kheri na kumaliza bila kuwa na fitna wala ugomvi wowote. Mwingine ni Mrs. Herin Makosewe, yeye ni mwalimu by professional, pia ni mwanadada mkakamavu, jasiri, mwenye maono makubwa sana katika kutetea taifa lake na jamii kwa ujumla.
Mwingine ni Mheshimiwa Mr. Abdallah Msika, na huyu pia ni kamanda mstaafu wa jeshi la polisi, akiwa kama ni msemaji mkuu wa jeshi la polisi mstaafu. Pia ni mwanapioneer ambaye anasimamia kidete na kupigania maslahi ya Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo tumeona ni busara kuwa naye mzee kama huyu na hatuko tayari kumkosa katika kamati hii. Na wa mwisho kumwasilisha kwenu ni Mheshimiwa Mr. Mramba Gadi. Huyu ni IT by professional, pia ni mwana crypto mkubwa na ni mmoja miongoni mwa viongozi ambao wamethubutu na kujidhatiti mbalimbali kurani vitu kama nodes ambazo zinaendeshwa katika hii Pi Network project. Kama nilivyotangulia awali kuitaja kamati hii itakuwa ni kamati ya nidhamu pamoja na kamati ya ushauri. Baada ya hayo machache, ningelipenda kutoa shukrani zangu za dhati kwenu kwa kunipatia muda wenu, kwa kunisikiliza hili ambalo nilitaka kulipresent kwenu. Tutaonana siku zijazo. Mungu awajalie baraka tele na kheri. Nawatakia jioni njema. Asanteni.